Wa wafanyakazi limejadili mbinu za kuboresha utendakazi wakati huu wa siasa, limeanza rasmi huko mjini Mombasa. Wakuu katika taasisi ya usimamizi ya wafanyakazi imewataka waajiri kuwaruhusu wafanyakazi kupiga msasa wanasiasa wanaotafuta nyadhifa mbalimbali ili kufanya maamuzi yanayofaa katika uchaguzi mkuu ujao.
Kongamano la siku tatu linalolenga kujadili njia mwafaka za kuboresha utendakazi wa wafanyakazi. Wasimamizi wa wafanyakazi hao kutoka mashirika mbalimbali nchini wameombwa kutoweka vikwazo dhidi ya kuwachambua wanasiasa na kujihusisha na siasa. Wanasema ni wakati mwafaka kwa kila Mkenya atakayeshiriki kura ya Agosti 8 kuweza kuwapiga msasa wagombea kupitia manifesto zao ili kufanya maamuzi ya busara.
Waende wapige kura ili wakati huu tuajiri viongozi kuanzia rais na wengine wale wanaweza kuongeza nafasi ya kuajiri wengine, wale wanaweza kutatua mambo ya ufisadi na wale wanaweza kuhakikisha uchumi yetu imeenuka na kuna nafasi kwa kila Mkenya na hata wageni wetu ambayo wameleta biashara tofauti tofauti hapa Kenya.
It's a political year, and we say in the office you're not allowed to talk about politics. But are we not responsible in ensuring that people understand the different manifestos? The world is moving, and the decisions we make right now, without even alluding to an individual.
Wanasema waajiri wengi wameweka vikwazo ambavyo mara nyingi vinasababisha hata Wakenya waliosajiliwa kukosa kupiga kura, huku dhana ya kuwa siasa ni kuwafaidi wanasiasa pekee ikipuuziliwa mbali.
Kuna vitu wanasisitiza that cuts across issues to do with integrity, issues to do with empathy, interpersonal skills, how to communicate, etc. etc. Kwa hivyo our professionals hata wakiingia kwa ulengo wa siasa, basi wanafaa kubeba hiyo professionalism mpaka kwa siasa. We'll have a more agile parliament than what we are having today.
Focus on their manifestos and advise on that. And then you can have that conversation at workplace in ensuring that actually you don't create decisive politics based on ethnics or parties, but based on manifestos and what is good for this country.
The people who elect criminals or corrupt leaders are not victims, they are accomplices. If we know that somebody is wrong and not right for office, it is our duty not to elect that person. And I am glad that our chief guest has put this very, very clearly.
Taasisi hii sasa inalenga kuandaa kikao na wafanyakazi wote waliojiuzulu katika sekta ya umma na ile ya kibinafsi ili kuwapa mafunzo ya kuendelea kutekeleza maadili ya taaluma zao endapo watachaguliwa kuwakilisha wenyeji wa sehemu wanazowania. Wanasema hii ndio njia mwafaka ya kubadilisha siasa za humo nchini.
That mtu anasema yenyewe mimi ni wakili, lakini sasa tunapiga siasa, sasa tuachane na ile professional yangu. Yenyewe mimi ni accountant, lakini sasa ni wakati wa siasa, tuachane na professional. That is what we want to destroy, that thinking and that myth that politics then is different from your profession.
Aidha, swala la msongo wa mawazo miongoni mwa wafanyakazi linatazamiwa kujadiliwa kwa kina pamoja na mapendekezo ya kupunguza visa hivyo saa baada ya janga la COVID-19 kuathiri wengi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.